Yeye ni mzoefu.
Yeye ya ni mzoefu na ametokea mbali.
Na okay, mkongwe.
Ya yeye ni ya kabisa.
Sawa, nahodha msaidizi, Mike imekuchagua wewe sasa.
Haya.
Ndio.
Kwa majina ni Taudensia. Kama ulivyouliza, nimetokea nchini Kenya.
Okay.
Nimekuja kucheza mpira Don Bosco. Nimekutana na wenzangu, ila yani nimetokea mbali, nimesoma Kenya, nimesoma Marekani, nimecheza Kenya, nimecheza nchi zingine tofauti tofauti.
Okay.
Ila yani msimu uliopita, msimu huu ndo nimeamua niwe Don Bosco.
Na kwa nini Don Bosco? Umepita kwingi, la sasa uko hapa Tanzania.
Yani kama misimu miwili iliyopita nilikuwa Uganda, nimecheza misimu miwili, ila ile kipindi cha corona ndo nilianza kuchezea Don Bosco. Kwa hivyo nikaona ni nyumbani huku, lazima nirudi. Kwa hivyo msimu uliopita tukaambulia kuwa mabingwa na nikasema acha turudi tena tu chambue chambue tuone kama tutatokea na lingine, ila ndo hili hapa sasa.
Na ili hapo ilipo. Na Taudensia, tuambie, umesoma Kenya, umesoma Marekani, umecheza Uganda, umecheza Tanzania, kwa una experience ya mataifa hayo zaidi ya matatu kule, kwa mchezo wa basket ukiacha Marekani ambao wametupita na kutupiga gap kubwa mbingu na ardhi, kwenye haya mataifa mengine tofauti ya basket ya huko na Tanzania ni ipi?
Yeah. Kuna utofauti mkubwa, yani watu wako serious kulingana tunavyofanya mazoezi, consistency kama kocha alivyosema, nidhamu, yani lazima ujielewe. Huwezi kuwa unataka kufanya mambo yako na bado unataka kuperform uwanjani, lazima uchague limoja.
Okay.
Yani lazima uwe very disciplined. Yeah, so kuna utofauti ya Tanzania tunajitahidi pia kuwa kwenye hiyo range, but bado ndo tunaendelea kupanda. Ila yani nchi zingine kama Uganda they are very strict, schedule ikitoka ndo imetoka, lazima ifuatiliwe na watu wanajitahidi, watu wanatoka mbali, yani watu wanapambana kuwa
Okay. Wewe ni wa Tanzania ama ni wa jirani?
Mimi ni Mkenya.
Wewe ni Mkenya eh? Na nini ambacho kinakuvuta zaidi kwetu sisi hapa Tanzania? Kwa sababu ukiachana na undugu ambao tunazo sisi hapa Afrika Mashariki, lakini Tanzania na Kenya tuna batu wetu binafsi huko, hasa social media.
Kwa kweli nipo.
Ndio.
Yeah, mimi Kenya kweli nimecheza Kenya. Nimezaliwa kule, nimecheza sana Kenya. Ila yani Kenya tuna changamoto kama sasa hivi sisi msimu wetu bado hatujaanza msimu huu, bado wao wako nyuma.
Okay.
Kwa hivyo hiyo ni kitu ambayo pia inakupelekea uone huku acha bado tukapambana na walio mbele kule.
Kama hawako serious na kile ambacho wanakifanya.
Yeah, alafu schedule pia ikitolewa yani haifuatiliwi, haitiliwi maanani kama nchi zingine kama Tanzania, Uganda wanavyoitilia maanani. Yani muda wote Kenya pale ni kama wachezaji wangu wanne watano hawapo, naweza piga tu simu moja, ambia bana, hebu sogezeni lile game, mimi wachezaji wangu hawapo. Yeah, ila huko hakuna hayo mambo, yani kwamba mmeamua kucheza mnacheza, ila Kenya bado ndo tunapambana. Na ndo sababu hata nchi zingine sasa hivi zinawadhamini bado hawajafika kule kwetu. Kwa hivyo kama sasa hivi BetPawa ndo hii iko Tanzania, iko Uganda, iko Rwanda. So tunasubiria na sisi wa Kenya labda watatukumbuka.
Sasa yani umeongea kwa masikitiko mno.
Anawaombea wenzao.
Na nje ya basket kuna kazi nyingine ambazo mnazifanya?
Ndio, kuna wachezaji baadhi ambao wana kazi zingine, ila wengine hizi ndo kama ajira zetu.
Kazi rasmi.
Yes.
Na kwa wale ambao wana kazi nyingine, umezungumza hapo ukatolea reference Kenya, kwa maana wakati mwingine wachezaji hawajatimia katika kikosi, unaweza ukapiga simu shirikisho la ligi husika, kwa maana bodi ya ligi husika, wakahairisha mchezo. Na kwa huku kwa kikosi ambacho kipo kwa DB Lioness sambamba na wengine, kwa sababu nje ya timu huwa mnashirikiana pia na wachezaji wenzenu, mnawezaje kutofautisha muda wa kazi, kwa maana kazi binafsi, muda wa timu, kama kuna wanafunzi?
Ndio.
Kwa sababu kuna siku nilikuwa na watazama kwa maana UDSM Outsiders walikuwa mechi wanacheza, wengine wako kwenye mtihani, mtu anatoka kwenye mtihani ndo anakuja kufanyiwa sabu.
Yeah. Kweli.
Nyie mnatofautisha vipi hivi vyote ambavyo mnavifanya?
Yeah. Yaani vyovyote ni mpango tu kama nilivyosema mwanzoni na nidhamu. Yaani kuna wanafunzi lazima ujue muda wa kwenda darasani saa ngapi, mazoezi saa ngapi. Mostly mazoezi nakuwa ni muda wa jioni. Kwa hivyo unapata wengi pia wameshatoka makazini, wengine darasa ushamaliza mambo na darasa, tupo uwanjani.
Okay.
Kwa hivyo yani ndo nasema ni muda na nidhamu, kwa sababu unaweza toka darasani pia useme acha nilale kidogo, huku mazoezi yanaendelea. Yani lazima uwe very straight.
Kocha wako kwa haikupi shida kumanage watu ambao wanajishughulisha na kitu kingine zaidi ya basket?
Kwanza basketballers wengi ni wasomi.
Ndio.
Umeshanielewa? Kwa hiyo commitment ndio kila kitu.
Okay.
Na kama umekubaliana na matakwa ya club, it means you have to follow it.
Okay.
Na basketball Tanzania naweza nikasema inakwenda kuwa business.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo kama inakwenda kuwa business, maana yake commitment ndio inatakiwa, maana yake ile ni kazi. Lazima ufanye mazoezi, lazima uweze kupumzika vizuri, starehe, baadhi ya starehe uzipunguze. Kwa hiyo ni lazima uwe as in professional.
Okay.
East Africa walishawahi kuandaa mashindano ya Bibo Kings na Mchenga ni ubingwa wa kihistoria.
Ndio.
Umeona? So kipindi kile watu walikuwa hawalali asubuhi na jioni, wao ni mazoezi. Ukipita mitaani unakuta watu wanafanya. Kwa sababu gani? Mwisho wa siku anajua kuna kitu anapata. Kwa hiyo commitment ndio inamsababisha mchezaji aone kwamba mimi naweza nikawa serious hivi au naweza nisiwe serious. Ukisema kama UDSM ni timu nzuri, ni timu changa ambayo imekuja vizuri, inakuja vizuri, lakini humo humo UDSM kuna wachezaji na sisi tumechukua kutokea UDSM, tumesajili.
Okay. So ongelea kwenye mic kidogo, umerudi mbali.
Umeshaelewa? Okay, umeona kwamba kuna wachezaji pia tumewachukua kutoka UDSM na kuna wachezaji pia wametoka sehemu nyingine wameenda UDSM. Kwa hiyo ni timu ambayo kila mmoja ana strategy zake, kila timu ina strategy na malengo. Kama Lioness tayari ni timu ambayo wao wenyewe wamejitafutia matatizo.
No.
Nikisema wamejitafutia matatizo, maana yake when you are champion ni rahisi kuwa bingwa, lakini sio rahisi kuwa consistent wewe bingwa kila siku.
Ndio.
Na lazima ukubali kwamba ipo siku nitashuka, lakini kama nataka kuwa pale ni lazima niendelee kuwa pale, na haiwezi kuwa vile vile bila uongozi mzuri. Yaani tusisahau sisi wachezaji, mimi coach, hatuwezi kuwa. Kwa hiyo kuna viongozi kama Rehema, Silomba, Cynthia wamefanya kazi nzuri kuhakikisha timu imekuwa strong. Vile vile uongozi wa kituo Don Bosco.
Ndio.
Hivyo kwa hiyo umeona, kwa hiyo mjumuiko wa watu wote, manager yake nani ya Fisoa leo alitakiwa hapo hapo lakini hayupo. Lakini unaona ule mkusanyiko wa watu wote na kuweka goal moja kwamba okay, sisi tunataka tufike pale na wote tukaamua sisi tunataka tufike pale. Ups and downs zipo, nidhamu, bodi ya nidhamu ipo, kila mtu atashughulikiwa kwenye nafasi yake ili mradi kila kitu kikae kwenye nafasi ili muwe mabingwa.
Sawa, Emmanuel, unataka kuuliza?
Yes, kwanza kocha, nimemsikia kocha Mohamed hapo umeongeza B-Ball King.
Yeah.
Yes. Tunaweza kusema maybe may miss B-Ball King, si ndio?
Yeah, we miss a lot.
Mnatamani irudi.
A lot.
Kwa East Africa wafanye jambo.
Asikwambie huko mtani. Mimi B-Ball Kings ya mwisho 2019. Yes. Baraka kachukua MVP mara mbili.
Mara mbili, yeah.
Ndio.
Umeshanielewa? 2018 ndio ambao mimi ndio nimempokea, ndio nikamwachia sasa team pale na yeye aondoke nayo sasa. 2019 tumemaliza mara tatu mfululizo, misimu yote mitatu.
Toa neno lolote, B-Ball King irudi.
We want back B-Ball Kings.
Yes. Tuende kwenye swala la pili. Swala la pili ni kwamba tarehe 13 itakuwa ni mwezi huu Agosti, Jumatatu, tunaelekea kwenye tuzo.
Yeah, kesho kutwa. Ndio.
Maybe kama ni mara ya kwanza au kama sio mara ya kwanza kwa mtu ambaye afahamu, natamani kuona neno lako lolote, mtizamo kwenye hizi tunzo. Maana mara nyingi swala la tunzo, yani iwe hata kwenye football mambo ya Messi, Cristiano haija kuwa sawa kwa mtu yoyote. Iwe LeBron James, Steph Curry, iwe Jordan, haija kuwa sawa sehemu yote. Lazima inaweza kawa kuna sehemu wewe utaona umetendewa haki, lakini Wastara au Fatma hapa hatuona hajatendewa haki. So mtizamo wako wewe kwenye hizi tuzo siku ya Jumatatu.
Cha kwanza kabisa ni msifu rais wetu wa basketball Dar es Salaam Shendo Mwaga kwa kazi na aliyoifanya na bodi yake na bodi ya ufundi wa basketball Dar es Salaam.
Ndio.
Wamefanya kazi kubwa, manake mpaka unapeleka mambo ya awards, night awards za basketball Serena. Bwana, yani tuwape kongole BDL, yani Shendu na Mpoki na wengine wote ambao wameweza kufanikisha jambo hili.
Namuona Taone. Namuona Tanisi anafurahi kweli kweli.
Wanamaliza muda wao, lakini wameweza, kiukweli wameweza. Clap for them again jamani. Yani wameweza kupeleka Serena kwa mara ya kwanza basketball inapelekwa Serena. Serena unajua shughuli yake pale sio ndogo.
Ndio.
Kwa hiyo mimi I give them big up, na wamefanya jambo kubwa. Mtangazaji, kama ulivyouliza, wamefanya jambo kubwa sana. Na kwenye usawa hakunaga usawa kwenye masuala ya zawadi. Kuna huyu anamkubali huyu, Kuna huyu ankubali huyu, lakini basketball this year, I mean, since last year numbers zilikuwa zinasoma kwamba MVP ameappeal kwenye vitu vingi, best scorer anaongoza kwa kufunga, best rebounders inaonekana pale, umeona, kwa sababu namba zile zinaonyesha ni MVP peke yake ambayo namba zake hazionyeshi, lakini unaona kama MVP wa finali tayari kashajulikana.
Ndio. Ndio.
Before hajaingia Tio, ni hicho kitu ulichozungumza. Kuna namna ambavyo kama head coach ni mtaalamu, tufikie mahali maybe kwa wazo langu kama football, ukitafuta namba maybe za Faisal unazipata.
Ndio.
Kwa mabola wetu imekuwa ni kazi. Maybe mimi nimekaa studio, nimekaa star, natafuta namba za Fatuma kuzipata tofauti. Leo nikitaka namba za mtu ambaye anacheza maybe hata Egypt tu, mchezaji wa kikapu, naweza nikazipata. Umenielewa sijui?
Ndio, nimeshakuelewa.
Yes.
Okay. Lakini hapa mimi nimesema numbers namaanisha number stats. Nimezungumza lugha ya kitaalamu ya basi, ukisema numbers tu watu tunaelewa.
Ndio.
Lakini hivyo vitu vyote ni kweli vinatakiwa viwe hivyo, na ukiingia kwenye basketball Dar es Salaam, zile mambo ya usajili kule kwenye link ya usajili unapata kila kitu. Unapata kila kitu. Mimi napenda kusema watazamaji waongezeke kwenye basketball.
Ndio.
Basketball ni mchezo very fun, nadhani madam umekuja umeona entertainment ya basketball ya
Ndio. Na nimeenjoy. Sawa, okay, Tio.
Wastari, naomba nani dakika moja tu niongee na kocha hapa.
Mm.
Kocha bana, tunaona 24 25 mmechukua ubingwa. Tuseme nyinyi ndo Las Vegas bana, wananilia. Wabongo hapo sasa.
ndio hujakosea.
Aja ndo nani? Aja huyu sio ni nani jamani?
Okay.
Hii inamaanisha nini kwa wachezaji na mashabiki?
Cha kwanza mwaka huu niliwaambia sisi tunakuja kuwapa burudani na kuwaonyesha game.
Ndio.
Nadhani hata ukipita kwenye YouTube channel, Instagram page ya Don Bosco Lionesses, utaona pale, utakutana na burudani za aina tofauti tofauti mule ndani, kwa sababu wanaposti video zao za wachezaji wao wote, na unaona kweli highlights zenyewe, yani kwamba wamejipanga uongozi. Maana nasema tusisahau na viongozi na wao waliofanya kazi nzuri kuna nini, ila tu nitoe tu nani angalizo kwa makampuni.
Ndio.
Makampuni naomba zianze kuingia kwenye teams, kudhamini teams na kama team binafsi, na hakuna mchezo mwepesi kwenda kusponsor kama basketball, hautumii pesa nyingi.
Timu binafsi binafsi.